Usiku huu. Usikose. Tuelekee bungeni mjini Dodoma ambapo wabunge wametoa wito kwa Watanzania wenzao wanaopata nafasi za kuongoza idara na taasisi mbalimbali kuwa wazalendo na kulitumikia taifa kwa uadilifu.
Wabunge hao wametoa wito huo wakati wakifuatilia matangazo ya moja kwa moja wakati Rais John Magufuli akikabidhiwa taarifa za kamati mbili za bunge zilizoundwa kuchunguza madini ya almasi na Tanzanite Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla kutoka bungeni Dodoma.
Nchi sasa hivi imezungukwa sana na shughuli za kiuchumi ambazo hazizingatii sana sheria ya mazingira, ile mita 60 toka kwenye kingo za mito.
Bungeni mjini Dodoma, wakati bunge likiwa linaendelea, baadhi ya wabunge wameonekana wakiwa katika mgahawa uliopo ndani ya majengo ya bunge wakifuatilia matangazo ya moja kwa moja ya hafla ya Rais John Magufuli kupokea taarifa za kuchunguza biashara ya madini ya almasi na Tanzanite iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa matangazo hayo, wabunge hao wametoa maoni yao, ambapo wametoa wito kwa watu wanaopata nafasi za uteuzi wa nafasi za juu kuwa waadilifu.
Nafikiri kwamba lazima hii nchi sasa tuanze kuona kwamba nidhamu kwa watu wote waliopewa dhamana, wanakuwa na nidhamu na mali za umma. Wanapewa dhamana hii kwa niaba ya Watanzania wote, na ndilo hilo analosisitiza Mheshimiwa Rais.
Tuwe waadilifu, tuwe tunafanya mambo kwa maslahi ya Watanzania, tusifanye maslahi ya mtu mwenyewe kutaka kuwa mabilionea. Ukitaka kuwa bilionea, nenda kwenye biashara.
Nadhani kila Mtanzania anapaswa kuchukia. Hii ni vita ya uchumi, ni vita kubwa sana, ina maadui wengi sana.
Aidha, wabunge hao wameunga mkono maamuzi ya rais ya kutekeleza mapendekezo hayo ya kamati hizo za uchunguzi wa almasi na Tanzanite, hasa mabadiliko ya kisheria.
Ni vyema sasa kama taifa, badala ya kuchukua hatua peke yake, tukafanya utafiti wa kutosha, nini kinasababisha mpaka haya mambo yanajitokeza na taifa kufikia hapa tulipo.
Tuweze kupitia na mashirika mengine mengi, tusibezi kwenye rasilimali ya madini tu, tuende kwenye rasilimali nyingine nyingi, tupite kwenye maliasili na utalii, lakini tupite pia kwenye idara mbalimbali, agency mbalimbali za serikali.
Kama watawekwa mawaziri au viongozi wengine, basi ajaribu kuangalia umri kwanza, uwe umri fulani wakati wa vijana, na pili ajaribu kuangalia kwenye baraza la mawaziri, ajaribu kuangalia angalau mawaziri wapya.
Wabunge hao pia wamefurahishwa na kitendo cha Rais Magufuli kuzikabidhi taarifa hizo kwa mkurugenzi wa taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU ili ziendelee kufanyiwa kazi.
Kuwekwa na nafasi ya kutosha kuweza kuwatambua watu wenyewe kwanza, kuwekwa nafasi ya kutosha katika kuwachuja, kupata watu aina fulani wanaoweza kuchukua nafasi husika. Ni lazima tu kwamba watu hao kuwekwa na muda wa kuchunguza kwa vyombo husika.
Waliotokea kwa wanasiasa baadhi ambao wamewakuta na hata wale watendaji ambao wote waliohusika, hata kama wana mapembe marefu kiasi gani, nao wakatwe, ili kuhakikisha kwamba heshima inapatikana, lakini kikubwa ijenge uaminifu na uadilifu, kuhakikisha kwamba tunajenga taifa lenye misingi ya uadilifu na uzalendo.
Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.
Na sasa ni